Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA ni mamlaka huru ya umma yenye jukumu la kudhibiti sekta ya usafiri wa anga Tanzania. Mamlaka ilianzishwa na sheria namba 10 ya mwaka 2003, The Tanzania Civil Aviation Act number 10, ambayo sasa imeunganishwa na sheria namba 13 ya mwaka 1977 na kujulikana kama The Civil Aviation Act Cap 8 brackets RE 2006. Sheria hiyo ilianza kazi Novemba 1, 2013. Majukumu ya TCAA yamegawanyika katika makundi makuu mawili: udhibiti wa masuala ya kiusalama na yale ya kiuchumi, pamoja na utoaji wa huduma za uongozaji ndege zinazotolewa katika vituo 14 vya kuongozea ndege kote Tanzania. Jukumu la udhibiti liko kwenye maeneo yafuatayo: usafirishaji wa ndege air transport wa abiria na mizigo ndani na nje ya nchi, ikijumuisha kampuni za ndege air operators, ndege zenyewe, vyuo vya mafunzo, matengenezo ya ndege pamoja na wataalamu wa sekta ya usafiri wa ndege kama marubani, wahandisi, wahudumu ndani ya ndege na maafisa waendeshaji operations officers. Huduma kwenye viwanja vya ndege Aeronautical Airport Services zikijumuisha matumizi ya miundombinu ya kuruka na kutua ndege, mafuta ya ndege, huduma kwa abiria pamoja na huduma ya chakula ndani ya ndege in-flight catering. Huduma za uongozaji ndege Air Navigation Services ikiwa ni pamoja na utoaji wa mawasiliano ya taarifa za anga na mitambo ya kuongozea ndege na ile ya kufanya uchunguzi katika anga. Mamlaka pia inaratibu shughuli za utafutaji na uokozi search and rescue inapotokea ajali ya ndege. Kadhalika, TCAA inamiliki na kuendesha chuo cha usafiri wa anga Civil Aviation Training Center kilichopo uwanja wa Julius Nyerere International Airport, Terminal 1. TCAA imepiga hatua kubwa chini ya uongozi wa mkurugenzi mkuu Hamza S. Johari.
Labda tu nianze na kusema kwamba Mamlaka ya Usafiri wa Anga ni taasisi ambayo imeanzishwa kisheria, ambayo kazi yake kubwa ni kudhibiti sekta ya usafiri wa anga na kuhakikisha kwamba sekta hii ya usafiri wa anga inatoa huduma ambazo ni salama, inatoa huduma ambazo ni bora, inatoa huduma ambazo zinakidhi matakwa na haja za watumiaji wa huduma za usafiri wa anga, na inadhibiti sekta hii kwa kutumia sheria pamoja na kanuni mbalimbali ambazo zimeundwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunalisimamia sekta hii kwa mujibu wa sheria. Labda niseme tu kwamba ndoto yetu sisi kama mamlaka kwa maana ya vision ni kuona kwamba usafiri wa anga Tanzania unakuwa miongoni mwa usafiri ambao ni salama, usafiri ambao umejengwa katika mifumo iliyopangiliwa vizuri, na usafiri wa anga ambao unakuwa kwa kadri siku zinavyoenda kulingana na matakwa ya kisekta, kulingana na matakwa yaliyopo katika soko. Lakini pili, pia vile vile kuhakikisha kwamba taasisi hii inakuwa mdhibiti bora. Kama nilivyosema pale mwanzoni, taasisi hii status yake ni mdhibiti wa sekta. Inakuwa mdhibiti bora sio tu hapa ndani ya nchi yetu, lakini inakuwa mdhibiti bora katika ukanda huu na hata Afrika kwa ujumla, kuhakikisha kwamba ni mdhibiti ambaye sasa anatekeleza majukumu yake ya kusimamia na kudhibiti soko au kudhibiti sekta kwa kutumia kanuni zile ambazo zipo pamoja na sheria, ili kuhakikisha kwamba watoa huduma na hao wafanyabiashara wanadhibitiwa vizuri bila kuathiri ufanisi na ukuaji wa biashara katika soko, kuweza kutimiza lengo hilo la kuwa na usafiri wa anga ambao ni salama na endelevu, kwa maana unaokua. Lakini labda niongeze tu pia vile vile kwamba mdhibiti huyu kwa maana ya Mamlaka ya Usafiri wa Anga pia inatoa huduma za uongozaji ndege. Sasa na kwenye eneo hili pia vile vile tunataka kuwa taasisi ambayo itakuwa na utoaji huduma za uongozaji ndege ulio bora, ulio salama na ambao ni endelevu. Lakini jambo la kwanza ambalo tunataka tuanze, ambalo tumesema tumeanza nalo ni kuzaliwa upya, wataalamu wanasema rebranding. Na shughuli mojawapo utakayoifanya, utataka uangalie kama nembo yako au kwa maana ya logo inaendana na hali iliyopo sasa hivi katika sokoni au katika sekta. Sasa tumeona kwamba tumekuwa na logo ile kwa muda mrefu, sasa tunataka kuzaliwa upya, basi tuipitie upya, tuje na logo mpya ambayo itachagiza kasi, itachagiza hamasa miongoni mwa wafanyakazi, Lakini itachagiza hamasa hata kule nje kwamba sasa TCAA inakuja kivingine, kwamba TCAA inakuja upya, TCAA inakuja na rangi ambazo zimeboreshwa zaidi kimuonekano na logo ambayo ni rahisi tu kuweza kuielewa taasisi hii na shughuli zake inazozifanya. Na lengo letu tunataka sasa tuweze kueleweka kwamba sasa tunakuja upya katika kusimamia sekta hii ya usafiri wa anga, na wateja wetu pamoja na wadau mbalimbali wanaohusika na sisi waelewe hilo sasa kwamba tunakuja kivingine, tukiwa na nguvu mpya zaidi, tukiwa na hamasa mpya zaidi, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunatimiza ndoto. Lakini sasa pia vile vile inabidi tuboreshe na mifumo yetu ya kuweza kuziona hizo ndege zinapokuwa angani, tunaita surveillance. Ni eneo muhimu kwamba lazima uwe na uwezo huo. Sasa changamoto tuliokuwa nayo wakati naingia ni kwamba tulikuwa na rada tu hiyo moja ambayo imefungwa pale uwanja wa Julius Nyerere International Airport, na uwezo wake sasa hivi umeshakuwa umefifia kwa sababu ni ya muda mrefu na imeshapitwa na wakati. Kwa hiyo inabidi ibadilishwe, ifungwe nyingine. Lakini kama nchi, kama taifa tunahitaji tuwe nazo nne ndio uweze kutoa hiyo huduma ya uongozaji ndege vizuri. Lingine tu niseme kwamba mwaka jana mwezi wa 7 ule mamlaka yetu iliweza kutunikiwa tuzo ya kimataifa ya ubora na tija, wanasema quality and excellency. Tuzo hii ambayo inaitwa Diamond Eye Award ilifanyika mjini Rome, Italy, na basi mamlaka yetu hatimaye tukafanikiwa kupata tuzo hii ya ubora ambayo tunaamini kabisa kwamba ni chachu ya kuchagiza ile ari na hamasa yetu kwenye kuelekea kuwa taasisi bora Afrika Mashariki, Afrika na duniani. Sasa hii ni tuzo ya kimataifa ambayo ilishirikisha taasisi mbalimbali duniani. Kwa hiyo nadhani tunakwenda vizuri na lengo letu ni kuendelea kupata tuzo kama hizi ambazo zinatambulika kimataifa. Na niwashukuru tu wafanyakazi wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga ambao wamekuwa na hamasa hiyo na ari hiyo kuhakikisha kwamba wanafanya kazi zao vizuri, na tuzo hii ni dedicated kwao kwa ufanyaji kazi wao au utumishi wao wa umma uliotukuka. Tulipata mwaka jana mjini Italy. Asante.
Ili kwenda sanjali na mabadiliko ya teknolojia yanayotokea katika usafiri wa anga na kumudu ushindani, TCAA inajiweka katika muonekano mpya